Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Marioo. Bwana, sakata la Marioo na Diamond Platnumz bwana lilianza kitambo kidogo kama unakumbuka vizuri. Kama unakumbuka bwana utakuwa unafahamu kabisa kwamba Diamond bwana alifanya interview, na katika interview ambayo alifanya mwishoni mwa mwaka jana, ambapo ilikuwa ni kuelekea katika siku ya show yake yeye na Zuchu pale Ramada Hotel jijini Dar es Salaam, ambapo Diamond alifunguka vitu vingi mno, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Diamond ni kuhusiana na issue ya Marioo, ambapo Diamond akadai kwamba kipindi Marioo bado hajatoa hit song yake ya Bia Tamu alishawahi kuendaga nyumbani kwa Diamond Platnumz na kumuomba amsaini katika lebo ya WCB. Yani Marioo alienda kwa Diamond akamwambia, wa Diamond, naomba unisaini katika lebo yako hapa ya Wasafi. Sasa Diamond yeye akakataa, na hicho ndio kitu ambacho Diamond alifunguka katika interview akasema kwamba yeye alikataa kumsaini Marioo Wasafi pale, akamwambia kwamba wewe ni msanii mzuri, una kipaji na unaenda vizuri, unaenda vizuri kabisa, basi hakuna sababu ya mimi kukusaini hapa kwa sababu nitakuwa kama vile sikutendei haki. Hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz bwana alikizungumza kwa Marioo, ambapo bwana hii issue bwana ikawa ni bonge moja la story, watu wakabaki mdomo wazi kwamba yani Marioo kweli ameenda kwa Diamond kuomba asainiwe. Ni kitu kama vile kimewashangaza watu wengi sana, na Marioo bwana akaja akajibu hilo swala kwa kuna maana mashabiki walihamaki kidogo. Kwa hiyo mashabiki wakawa kila wakimuona Marioo amepost wanaenda kucomment kwamba wewe ulienda kumuomba Diamond akusaini WCB. Oya kaka, ilikuwaje ukaenda kumuomba Diamond akusaini WCB? E bwana Marioo, tumekosea wapi mashabiki zako mpaka uende Wasafi kwenda kuomba kusainiwa? Yani hizo ni moja kati ya hizo ni comment ambazo zilikuwa zinamuandama sana Marioo. Sasa Marioo bwana akafunguka akaandika
Story ambayo watu
kwamba bwana, kiukweli hakuna kitu kama hicho jomba, hicho kitu hakijawahi kutokea, na ulimi hauna mfupa, kaka mkubwa atakuwa ameteleza. Yani kwamba Diamond atakuwa ameteleza kwa sababu ulimi hauna mfupa, na pia vile vile hakuna kitu kama hicho. Yani hiyo issue ambayo ameizungumza Diamond Platnumz haikuwa na ukweli. Sasa hapo watu wakaanza tena kumwandama Diamond kwamba muongo huyu baba ni muongo kupitiliza, ameshatudanganya vitu vingi sana, kwamba atanunua ndege helicopter, atafanya biashara ya usafiri wa anga, atafungua Wasafi Tower na vitu vingine kibao. Pia vile vile kumbe mpaka issue ya Marioo kwenda kuomba kusainiwa WCB nayo ni uongo. Kwa hiyo watu wakawa wanamuandama sasa Diamond kwamba ni muongo bora wa mwaka 2022. Sasa hiyo issue bwana imerudi kwa machawa hapa. Sasa machawa bwana wameliingilia kati ili swala, wakina BABALEVO, MWIJAKU na watu wengine kibao wameliingilia kati ili swala, ambapo limezua mgogoro au limezua mjadala huko mitandaoni. Sasa BABALEVO bwana amekuja juu. BABALEVO amemjia juu Marioo moja kwa moja, ambapo yeye anadai kwamba ameposti picha ya Marioo. Alafu akaandika kwamba mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz kweli? Ameuliza hivyo. Umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond Platnumz? Tena ulikuwa msimu ule redio imefungiwa tu. Wasafi Village, mambo mengine kubali tu cause ni zamani. Ameandika hivyo BABALEVO. BABALEVO bwana amekuja kung'ang'ania kwamba Marioo kweli kabisa aliomba kusainiwa WCB, na kipindi kile redio ilivyofungiwa alikuwa anamfuata BABALEVO Wasafi Village kwenda kumuomba aende akambembeleze Diamond yeye asainiwe Wasafi. Hicho ndo kitu ambacho BABALEVO amekuja kuzungumza. Amesema kwamba Marioo vitu vingine akubali tu kwa sababu ni zamani. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika hivyo hivyo, lakini Aba nadhani unamfahamu. Aba ni mmoja kati ya watu ambao wanamsimamia Marioo. Aba ni producer wa Marioo kwa muda mrefu na amekuwa akimsimamia Marioo kwa muda mrefu sana. Na sio tu kwamba amekuwa akimsimamia Marioo peke yake, alikuwa akimsimamia mpaka Hanstone, lakini Hanstone akachukuliwaga akaenda WCB, na pale katika ile production ya Aba akabakia Marioo peke yake. Sasa kitu ambacho Aba bwana amekuja kuzungumza, amekuja kureplay hiyo post ya BABALEVO. Ameandika hivi: BABALEVO, sio kila kitu cha kukurupuka na kukipa nafasi.
Kwa ukubwa huu wakati wewe unajua ukweli wote wa hii issue. MARIOO ni msanii ambaye anaheshimu sana kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kukomenti chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua. Na ifikie wakati uheshimu biashara za watu, usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza unataka kutengeneza nini kati yao? Ameandika hivyo Aba. Aba amecomment vitu, amecomment kistaarabu kabisa hapa, sioni kama amekosea, lakini ameongea tu hivyo. Sasa BABALEVO akaja tena akareplay hiyo comment ya Aba akaandika hivi kwamba Aba process haukuwepo wakati tunaongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Haya maongezi ulikuwepo hayakuhusu. Au haya maongezi haukuwepo hayakuhusu. Kwa kipindi kile ilikuwa ni siri kati yangu mimi na MARIOO na DIAMOND. Mbele ya DIAMOND MARIOO alitaka kulia machozi pale Wasafi Village. Ameandika hivyo BABALEVO. Yaani BABALEVO ndo kwanza anapigilia misumari na anadai kwamba MARIOO mpaka alitaka kulia machozi ili asainiwe na DIAMOND Platnumz pale Wasafi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Bwana, hii issue imeanza kuwa nzito kweli kweli. Yaani hii issue imeanza kuwa nzito nzito kupitiliza. Sasa MWIJAKU naye pia amekuja kutia neno humo humo. MWIJAKU anasema kwamba bwana, wamejua wewe ni msanii mkali. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, MWIJAKU ametweet ameandika kwamba MARIOO, focus focus focus. Wameshajua kuwa wewe ni msanii mkali, sasa wanataka kukutoa kwenye focus yako. Huu mwaka ni wako, waombe po. Huu mwaka ni wako, waombe po. Ndio maana hata kolabo wanaogopa kuiachia. Wewe ni mkali kwa sasa, waache anasema kwamba waache waseme waongee. Ameandika hivyo huyo ni MWIJAKU ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, kupitia kutoka ukurasa wake wa Twitter, lakini akaja akarudisha mpaka huku Instagram pia akaja kupiga screenshot akaiposti. So ni kwamba inavyoonekana ni kama vile MARIOO anataka, kuna conspiracy mbili hapa. Kuna watu wanasema kwamba MARIOO ni kama vile Wasafi wanataka kumkata kidogo upepo au wanataka kumgombanisha na Aba kwa sababu Aba ndiye mtu ambaye anamsimamia MARIOO kwa sasa. Sasa kama MARIOO anataka kutoka katika usimamizi wa Aba aende Wasafi, it means kwamba Aba lazima atajisikia some type of way. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanaona kabisa kwamba moja kwa moja itamletea, yani wanataka tu kumkatisha focus kama alivyosema MWIJAKU. Lakini kuna watu wengine wanadai kwamba ni kweli kuna uwezekano kwamba MARIOO kweli alitamani kwenda WCB kwa sababu Anstoni ambaye naye pia alikuwa chini ya management ya Aba kwa wakati huu alikuwa tayari yuko WCB. Sasa yeye alivyoachwa kwa Aba hakupenda, labda alitaka na yeye pia aingie pale pale Wasafi. So yote hayo yanawezekana. Ukiwa kama mdau, wewe unahisi kwamba ni kweli MARIOO alienda kwa DIAMOND Platnumz kwa sababu hii issue bado imekuwa na msukosuko, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Je, wewe unavyohisi ni kwamba MARIOO kweli kabla ya Bia Tamu alienda kumwomba DIAMOND asainiwe Wasafi unavyoona, au unahisi kwamba si kweli, DIAMOND atakuwa tu ameteleza alivyozungumza vile? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.